Mtazamaji wa Costa TV, nipo na Nazareth UPETE. Sasa nenda nikafanye nao walau mawili matatu kuweza kuyafahamu ya kimichezo yaliyogusa vichwa vya habari vya wiki hii pamoja na habari zilizopita. Habari za saizi, bwana UPETE?
Shwari, vipi kaka?
Safi za uzima.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Ah, alhamdulillah pia na alhamdulillah.
Majukumu mengine Mungu anapambana nayo.
Mungu ana bless.
Bwana UPETE, tuanzie hapa kwenye issue ya Simba Sports Club. Simba mchezo wake wa kwanza ligi kuu. Unaiona Simba ya aina gani?
Ya, ni timu mpya, ni timu ambayo inajijenga upya baada ya kupitia kipindi kigumu kidogo, lakini haimaanishi kwamba ni timu mbaya. Bado inaweza ika struggle na ikaweza kunyanyuka kwenye kiwango ambacho wao wanahitaji pia, kwa sababu at the end of the day kinachopaswa kufanyika ni timu iweze kupata matokeo ya msingi ambayo inahitaji. Regardless itakuwa kwenye kipindi cha namna gani ama itakuwa kwenye mpito wa namna gani, lakini mashabiki wataenjoy kama timu yao itaendelea kupata matokeo mazuri ya ushindi. Kwa hiyo inawezekana ikawachukua muda kuweza kuipata timu yao, inawezekana ikachukua muda kuweza kuijua style of play ya timu yao, lakini kwa maana ya kile ambacho wameanza nacho, very good start, kushinda kwa mabao 3-0 bila kujali walikuwa wanacheza na timu ambayo inatoa upinzani wa kiwango gani.
Timu waliokuwa wanacheza nayo ilikuwa inaundwa na wazawa wengi sana. Na wewe moja ya posti zako ambazo upendi sana kuzitumia ni pamoja na kuongelea wazawa, wazawa ni kina nani. Tuachane na hao wazawa, lakini Simba imecheza na timu ya kiwango cha kawaida na magoli aliyofunga ni kwa mtindo wa cross. Unazungumziaje, labda ndo mbinu ya kocha ilipoishia?
Haya, inawezekana ndo playing style ya mwalimu, lakini pia inawezekana ilikuwa ni jambo zuri kupata varieties kutoka kucheza mpira wa chini chini peke yake, kama unaweza ukalazimisha mpaka kupata kama unaweza ukalazimisha ili uweze kupata kilicho bora zaidi kwa kutegemea mipira mingine, hicho pia ni kitu kizuri. Lazima uwe na alternatives, njia nyingi za kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu the matter is to win the game. If the matter is to win the game, then you have to employ a lot of activities, a lot of priorities, kwa maana ya vipaumbele, lakini pia lazima uwe na a lot of strategies, mikakati ya kuvifikia hivyo vipaumbele vyenyewe. Kwa hiyo kipaumbele namba moja ama kipaumbele kikubwa ni kushinda. Unashindaje? Ni lazima utengeneze namna yoyote ya kushinda, uweze kulazimisha matokeo ili uweze kupata yale matokeo unayohitaji.
Kibu Denis ameshikwa na nini msimu huu?
Hakuwa na pre-season, kwa hiyo anafanya pre-season kwenye season.
Na kocha ameamua kumtumia hivyo hivyo.
Inawezekana kwa walio kuwepo kwenye kikosi bado hawafikii kiwango cha Kibu Denis ambaye hajafanya pre-season, ndio tafsiri yake, lakini pia inawezekana Kibu Denis ni mchezaji special, inawezekana kabisa. Yes.
Jean Charles, namba 10 ya Simba mpya. Kocha ameonekana akimpa nafasi nyingi sana ya kucheza, anampa muda mrefu sana wa kucheza, lakini kama mashabiki hivyo hawavutiwi naye.
Hiyo ni kawaida kwa mashabiki. Wao huwa hawana tactical sight, wao wana celebration sight, wana jicho la kushangilia ama la kufurahi, lakini hawana jicho la kiufundi la kujua labda mchezaji pamoja na kwamba na miss hichi, lakini nini kingine ambacho anaweza kakitoa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa mashabiki huwezi kuwalaumu, ni kitu chao cha kawaida na ni wajibu wao pia. Wao wanakushangilia ama kuzomea, ukifanya vibaya watakuzomea, ukifanya vizuri watakushangilia, lakini mwalimu ndiye ambaye anajua zaidi mchezaji gani wa kumtumia kulingana na mechi husika na mahitaji yake.
UPETE umekuwa ni mmoja wa wachambuzi ambao wanapenda viungo mafundi, viungo wenye vitu vizuri. Mfano kiungo kama Khalid Aucho, Haruna Niyonzima ukimpenda. Vipi kuhusiana na kiungo mzawa wa Tanzania Awesu?
Ni mchezaji mzuri sana, very intelligent. Wenyewe wao wanasema, kuna neno moja wao wanalitumia wachezaji wenyewe wanasema technician wanamwitaga technician. Mchezaji ambaye mimi nimemuona vizuri sana tangu akianza kuibuka mwaka 2016 kwenye mechi ya Simba na Madini mpaka sasa hivi bado ni mchezaji mzuri sana. Sijui kuhusiana na age status yake, lakini I do believe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu, wanaweza kuofa chochote kwa muda wowote, na anaweza kuwa na mwendelezo mzuri. Kama akifanikiwa kwenye hilo, atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwa Simba na anaweza akajibeba hata yeye mwenyewe.
Simba imesajili beki wakati mmoja wa kigeni Chamo, lakini kwa inavyoonyesha kama kocha muelewi hivi.
Amna, bado ni mapema sana kwa sababu amecheza mechi moja tu. Nafikiri alicheza ile mechi ya Young Africans, sivyo? Baada ya hapo amekuwa akimpa nafasi Hamza. Ni kawaida sana kwa kila mwalimu kuwa na mahitaji yake kwenye timu ambayo katika kuhitaji kwake ataangalia ni nani ambaye anaweza kaenda naye kwenye spidi ambayo anahitaji na akaweza kufanya kile anachokitaka. Kwa hiyo siamini kama hamuelewi. Bado kuna muda mwingi sana. Baada ya mechi 10 tunaweza tukawa na majibu sahihi kama hamuelewi ama la.
Nafasi ya Shabalala, Valentine anaweza kumtoa?
Inawezekana ama haiwezekani. Shabalala amecheza kwenye consistency kwa zaidi ya miaka 10. Amekuwa kwenye kiwango bora sana. Huu ni mwaka wake wa 10 akiwa na Simba. Huwezi ukasema ni mchezaji mdogo. Lakini pia hapangwi kwa bahati mbaya. Anapangwa kwa sababu ana uwezo. Tayari amesha register assist, sivyo? Kwenye mechi moja tu. Msimu uliopita alikuwa na assist 6 ama 7. Top man, top man.
Tuzungumzie sasa kwenye eneo la goalkeeping ya Simba. Aishi Manula amerudi kwenye kikosi. Je, unafikiri kwamba unatamani kuiona nafasi ya Aishi Manula ikirejea mkononi mwake?
Binafsi ni muumini wa timu kufanya kile inachokifanya. Yaani project yao nione. Aishi hakuna asiyejua ubora wake. Kwa dakika chache ambazo amecheza Moussa Camara ameonyesha kitu bora sana kuliko Aishi, hasa kwenye eneo moja tu, kwenda kucheza mpira na kuwafanya walinzi wake wawe comfortable. Yeye ameonyesha usahihi mkubwa zaidi kuliko Aishi Salum Manula. Kwenye shot stopping pia ameonyesha uzuri, lakini Aishi alionyesha kwa miaka mingi mfululizo kwenye shot stopping. Nafikiri bado tuna muda wa kuwatazama na inawezekana the days as much as on tutakuwa na majibu sahihi sana.
Mimi nataka nimalize kikosi kizima cha Simba. Acha nimalizie na beki namba 2 ya Simba, Kelvin pamoja na Shomari. Wako ni yupi kitaka kuondoka naye?
Shomari ukimlinganisha na Kevin Kijiri ni kumkosea adabu, kwa sababu Shomari amefanya hivyo kwa zaidi ya miaka 14 sasa hivi tangu anaibuka 2009 na 10, achana na ile alivyokuwa Polisi Morogoro, lakini tangu anaibuka pale Simba mpaka sasa hivi huwezi ukamzungumza kiwepesi hivyo ama ukasema kwamba ni mchezaji wa kawaida tu. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ameshafanya kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu watu wakaheshimu kila anachokifanya Kijiri pasipo kumfanyia comparison na Kapombe.
Tumalizie na striker wa Simba Sports Club, Mukwala. Watu wamekuwa wakimuimba sana na wanatamani waone goli lake la kwanza katika msimu. Na wewe ni muumini wa kutazama hasa striker pamoja na viungo wanafanyaga nini juu. Unazungumzaje labda Mukwala?
Mimi ninachokiamini, kuhusiana na Steven Mukwala, si mchezaji mbaya, lakini nafikiri amefika kwenye wakati ambao Simba wanamhitaji sana, kwa sababu changamoto kubwa ya Simba msimu uliopita ilikuwa ni kwenye eneo ambalo Mukwala pia anacheza. Kwa hiyo ile tu ni pressure tayari, spotlight zote zipo kwake. Kila mtu anayezungumza kuhusiana na matatizo ya Simba lazima ata highlight kwenye eneo lake. Bado ni mapema sana kuweza kumhukumu, hajafikisha hata mechi 5 rasmi za mashindano. Lakini mwalimu alisema anahitaji mshambuliaji mwingine akiwa amekaa naye pre-season. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya attributes anazimiss, lakini mwenye hukumu nzuri zaidi ni mwalimu, kwa sababu yeye ndo anayeshinda naye kwenye kiwanja cha mazoezi.
Mimi nikushukuru sana na nikutakia wakati mwema.
Shukrani pia.